Uongozi wa Simba niliupigia saluti kwa kumpa uhuru mwalimu Coach Fadlu kutimiza majukumu yake na kufanya maamuzi yake ipasavyo zaidi. Ukilinganisha na baadhi ya misimu, hawa makocha hawa walikuwa wanaingiliwa majukumu, utakuta kiongozi anaandika memo katika namna moja ama nyingine. Na pasi na shaka, kamanda, unapaswa pia kuwapa pongezi uongozi wa Simba.
Pongezi kwa viongozi wa Simba zinaanzia kwanza kwa jinsi ambavyo wamesajili timu nzuri, kwa sababu Fadlu anafanya hivyo kwa sababu anaona wachezaji wazuri kila sehemu ambao hawezi kuwa ignore.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza ambacho ni hicho. Of course hata wale ambao hawako kwenye form, at least tunajua kwamba klabu iliwasajili with the right intentions, kwamba walikuwa ni wachezaji wazuri, lakini haijatokea tu kuwa hivyo. And maybe with time wanaweza wakapata nafasi na wakaonyesha uwezo wao. Hilo la kwanza. Lakini pili, kwa hiki unachokisema, unajua vitu vingine unawaza logically tu kwamba kama kocha alikuwa anapewa maelekezo alafu hicho mnachokifanya kimecoincide na nyinyi kutopata matokeo, maybe mnatakiwa mstep back kwa sababu mawazo yenu hayafanyi kazi, kwa sababu kama ingekuwa anafanya kazi timu ingekuwa inashinda, unajua.
Kabisa. Kabisa.
Lakini misimu mitatu timu imekuwa ishindi. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye alikuwa ana intervene kwenye kazi ya kocha, obviously huyo mtu kwa vyovyote atakuwa labda ameona aibu yeye mwenyewe kwa sasa hivi kwamba basi mawazo yangu yalikuwa hayafanyi kazi.
Yeah.
Lakini mimi naamini influence kubwa ilikuwa kwenye kushawishi uongozi ufukuze makocha, kitu ambacho nadhani kwa sasa hivi wanapaswa mtu kama Fadlu, mimi ningewashauri Simba wampe muda, yani wasiwe na haraka ya kumfukuza hata pale, kwa sababu at some point kuna wakati matokeo hayatopatikana, ni kawaida.
Kabisa.
Yaani kwenye timu yoyote hilo ni jambo la kawaida kwamba utapata matokeo, kuna muda huyapati.
Yeah.
So unaiona Chelsea sasa hivi mechi ya 4 mfululizo anacheza hapati matokeo. Ni kipindi kigumu ambacho timu yoyote ile inaweza ikakipitia. Umeona Liverpool mechi ya pili hii sasa hivi wanafungwa na Spurs, wame draw na United, maybe they should have lost kama Maguire kwa mfano angeweza kuchukua ile chance. Kwa hiyo ni kawaida. Sasa hii itakapotokea, you don't hit the panic button. Hamfanyi maamuzi ya kukurupuka kwamba bana ni lazima afukuzwe, kwa sababu mwisho wa siku mnajirudisha moja. Yani mnaanza upya. Kwa hiyo ni muhimu sana kocha akapewa muda wa kutosha, kwa maana ya nje, yani beyond msimu huu, kwa sababu hata msimu huu tulioko Simba inaweza isitimize malengo yake, lakini tayari ishara ya long term success inaonekana. Kwa hiyo kama hivyo ambavyo unasema, kwa tutakuwa tunarudia tena kwamba Simba wamepata kocha mzuri, ni kocha kijana ambaye wanatakiwa wamvumilie na wampe muda ambao.